Ahadi tulioitoa kwa timu zetu, tumepata timu sita katika ligi yetu hii ya mkoa, ambazo kila timu tuliahidi kutoa mipira miwili miwili na kila mpira mmoja una thamani ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ni mpira yenye thamani ya shilingi 600,000 ambayo tumeitoa leo kutoka katika chama cha mpira wa miguu mkoa. Lakini bado kama chama cha mpira wa miguu mkoa tumefanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunapata mdhamini wa mashindano haya na taratibu zinaenda vizuri. Muda sio mrefu tutamtangaza mdhamini wa mashindano haya kwa sababu tumeshampata na sasa hivi tunakamilisha taratibu zingine zote ili aweze kuingia rasmi katika kudhamini mashindano haya ya soka la wanawake katika mkoa wetu wa Geita. Kama nilivyowaambia mimi viongozi wa soka la wanawake pamoja na mabinti kwamba tunajua mwanzo huwa ni mgumu sana, lakini lazima tuanzishe, alafu ndo tuanze kuona sasa impact yake inakuwaje, na ndicho kinachoendelea, kwa sababu baada ya kuwa tumeanza mashindano haya, basi mvutio wa wadhamini umekuwa mkubwa sana. Sisi wenyewe tunaendelea kutafuta wadhamini wengine katika kutudhamini, lakini vile vile hata huyo aliyotokea aliyopatikana amepatikana kutokana na baada ya kuanza haya mashindano. Kwa hiyo tunaamini tutapata wadhamini wengi katika mashindano haya kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Lakini bado kama chama cha mpira mguu mkoa tumefanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunapata mdhamini wa mashindano haya na taratibu zinaenda vizuri. Muda sio mrefu tutamtangaza mdhamini wa mashindano haya kwa sababu tumeshampata na sasa hivi tunakamilisha taratibu zingine zote ili aweze kuingia rasmi katika kudhamini mashindano haya ya soka la wanawake katika mkoa wetu wa Geita. Baada ya kuwa tumeanza mashindano haya, basi mvutio wa wadhamini umekuwa mkubwa sana. Sisi wenyewe tunaendelea kutafuta wadhamini wengine katika kutudhamini, lakini vile vile hata huyo aliyotokea aliyopatikana amepatikana kutokana na baada ya kuanza haya mashindano. Kwa hiyo tunaamini tutapata wadhamini wengi katika mashindano haya.
Kwa majina naitwa Fuma Madini. Ni mchezaji wa Ladies Queens. Kwa kweli mchezo wa leo hujanifurahisha. Na nimeumia sana.
Kwa nini labda?
Yaani sisi tunajituma kucheza na ninaupenda mpira na ndio maana naumia. Kwa nini?
Unadhani nini ambacho kimeendelea katika uwanja au kosa lilikuwa wapi?
Yaani tumecheza mpira sasa, tumecheza mpira wa urafiki na ni mpira mzuri. Lakini yani kiongozi wetu alikuwa anatuchezesha, folo zetu alikuwa hazioni. Na tumecheza mpira sasa, tumecheza mpira mzuri. Lakini ilikuwa mpira yani mpira wa kuumizana, sio mpira wa kucheza kwamba hii ni mpira wa kijani.
Majina naitwa Teddy John Geoffrey. Tulikuwa tumejiandaa kushinda mchezo wa leo. Hatukuwadharau wapinzani. Tulifanya kile kinachostahili.
Okay.
Wanapani kiwanjani. Kitu cha pili hawaongei. Kitu cha tatu katika kukaba wanaenda, yani wanajikuta watu watatu wanne wapo sehemu moja, anamkaba mtu mmoja. Hiyo ndio weakness ambayo inasababisha